Shida gani? Mbona saizi?
Si kwema kabisa wifi yangu.
Nilijua tu sio kwema, maana namjua vizuri kaka yako. Ehe, nini tena?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi nilikuwa naomba urudi nyumbani, maana pale nyumbani yani tunateseka sana.
Hiyo haitawezekana, na unajua haitawezekana kabisa. Unajua ni nini kakako amefanya? Mimi nitarudi kufanya nini? Nitarudi nifanye nini ambacho kakako ataelewa, kakako atatambua thamani yangu ni nini?
Lakini mtoto anateseka. Yaani Barua amekumisi sana, hata mimi pia nimekumisi. Kwa tulikuwa tunaomba urudi nyumbani.
Najua fika kwamba nyinyi wote mmenimisi, hata mimi nimewamisi sana. So wewe, so mwanangu, nimeishi na yeye kama mdogo wangu, kwa nimewamisi sana, lakini siwezi. Yaani kwenye upande wa kurudi, hapana. Kakako amenifanyia vingi na wewe umeona. Yaani mimi sikutegemea wewe kuja hapa kuniambia hivyo. Siwezi.
Ofisa, tafadhali naomba urudi. Unajua mtoto anateseka na mtoto kuishi bila mama sio vizuri. Si unamjua tena kaka hashinde nyumbani, yaani tunashinda na njaa, hatuache chochote. Ungekuwepo wewe tungekula. Yaani tumekumisi sana.
Inanuia vigumu sana, siwezi kurudi.
Barua.
Mama, wewe nyumbani. Anta anakumisi na mkubwa anakumisi nyumbani. Bana njaa na mimi na njaa. Wote tuna njaa.
Nitarudi nyumbani mwanangu, sawa? Unataka kula nini?
Basi.
Wali. Umemisi kula wali? Usijali. Unataka nikupikie au nikununulie? Nikupikie. Nitakupikia, usijali. Tarudi nyumbani, sawa mwanangu?
Sawa.
Usijali.
Sana.
Nampenda mama. Kweli?
Ndio.
Sasa mbona hujai nipigia simu? Mbona hujai nipigia simu mwanangu?
Mimi ninunulie simu.
Mm. Sasa hivi nitakuwa nakuja na kununulia simu mwanangu.
Peke yake.
Nikitoka kazini tu nakuja, sawa mwanangu? Usijali.
Nataka
Mhm.
biscuit chocolate.
Biscuit chocolate. Sasa nitakuletea biscuit chocolate, nitakuletea chocolate. Na nini kingine na juice? Na juice. Eh, vipi shule unaenda?
Ndio.
Weekend nataka tuende tukatembee. Nitakununulia ice cream.
Eh, mama, nataka kwenda shule.
Kweli? Mhm. Ina maana toka nimeondoka uende shule?
Naenda. Nataka niendeke kila siku.
Usijali, kila siku utakuwa unaenda shule, sawa?
Sitaki shule ifunge.
Eh, utaki shule ifunge? Kweli mwanangu anapenda kusoma. Unataka shule ifunge kweli?
Sitaki shule ifunge.
Basi tutaongea na mwalimu wako, tutakuwa tunamwambia mwalimu, sio unafunga shule, si ndio?
Sawa.
Eh, tutamwambia sio unafunga shule, mwanangu anataka kusoma.
Sawa.
Unataka ukiwa mkubwa uwe nani?
Dokta.
Huu mguu ulikuwa wako shogangu, maana nimeona kama unachelewa vile kwenye ile simu. Yaani nimeamua nije unipeleke. Yaani unavyojua shogangu, maisha yangu yenyewe haya nategemea yule yule bwana na wale watoto. Hivi ninavyokuambia hatujala. Hali yenyewe ni tete, yani mimi mwenzako nimekoma. Yaani bora kujishughulisha shoga yangu. Yaani mambo ya kuishi kumtegemea mwanaume mwenyewe huyo. Ona sasa hajaja. Kwanza mwanaume mwenyewe sijui aliziki na nini jamani huyu Mungu. Kila kitu ninacho. Hebu twende nikamuone wewe mwanamke amenizidi nini? Twende nipeleke nikamuone huyo hicho kimwanamke nikaki.
Shoga, hapa kazi imefika mahali pake shoga yangu. Yaani hapa hamna kupoa wala kufanya nini. Kazi kazi. Sasa shoga yangu unavyokujua, wewe ulivyo wa moto, tukifika kule hamna kucheka wala kuchekesha. Hapa ni kazi tu. Sasa endelea kucheka cheka na mtu anakuchukulia bwana. Twende tukapige kazi. Mimi pale napajua. Huyu hapa leo shoga yangu.
We bibi, wewe mwanamke usiona haya, usijua vibaya. Naomba nimekuja kumfuata Asmani wangu yupo, mwanaume wangu yupo. Ambaye kutwa taifa zako kwanza ninazo. Kwenye vibanda vya chipsi, kwenye vijiti moto huko mnashinda mnazurula. Hata haya huna. Binti hujafundwa wewe, binti huna haya wewe. Hata aibu huna. Hivi wale watoto wadogo vile ambavyo ninavyo pale nyumbani uvionee huruma? Hadi vile vijitoto vinatia huruma baba yao unayo wewe. Hata haya huna wewe. Kwanza namshangaa sana huyu Asmani, kwa shepu lipi? Kwa mwanamke yupi ambaye haswa mimi kuniacha mimi jamani? Mimi jamani Mungu, mimi jamani huyu Asmani huyu. Angejua rohoni mwangu mimi basi tembea basi na vitoto vya 2000 kaenda kunichukulia. Jamani. He. Wewe bibie, wewe siku ulikuwa unasema na sasa yule mwanamke mwenyewe yuko hivi yuko hivi. Kumbe mwanamke mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyu ambaye nilikuwa naomba siku zote na kwamba anatembea na bwana wako, ndio huyu sasa.
Na taarifa zao ninazo sana. Pale kwenye kibanda cha kitimoto pale yenye vijichipsi na visoda baridi. Kwa bwana Mudi pale. Kutwa nawaona, na wazumu taarifa zao ninazo mtamzi.
Kale kashoti au ana kipi? Yaani ashindwa kukutunza wewe, ujaziane hivyo kaa puto, aje anifuate mimi, atanipa nini? Atanitunza kwa kipi mimi? Atanipa nini dada? Sina shida kutembea na mambo na ovyo eh? Sawa? Tena jishikilie na ujiangalie. Na usinifuatilie. Sina time na bwana wako, sina muda naye.
Sio bure, sio bure. Hichi kiburi cha Asmani kabisa. Haya maneno nani kamwambia? Yaani ndo akikaa na Asmani wananizungumzia mimi tipwa tipwa nini? Haya Asmani huyu. Asmani jamani, Asmani. Bibi, tacho kufanya wewe, ukoo wako wote utakuja kuandamana kwetu. Kaza naendelea na bwana wangu.
Sina.
Huyu leo wanakuja wale ndugu zake. Kaita wangu huyo.
Jamani, tunakaribisha sana katika movie yetu ambayo Mungu Hayupo. Tunakaribisha. Kuna jina inaitwa Somakayo, tunakaribisha sana, tunapenda sana. Jamani, mimi naitwa Barua Kayo, karibuni sana, bye bye.
Asante bwana mdogo wangu, nimekuita hapa, naomba unielewe. Mimi naomba niambie Somakayo yupoje? Yaani tu nataka uniambie jinsi alivyo yani.
Jinsi alivyo kaka Somakayo.
Ndiyo mwenyewe.
Kaka Somakayo bwana ni mkorofi. Yaani ndio sifa yake ya kwanza, ni mkorofi. Kwanza hana rafiki, na hata akiwa na rafiki, yaani dakika mbili kashakosana naye. Sijui hata yukoje. Ndio alivyo.
Ndivyo alivyo. Sasa bwana mimi nakwambia mimi nampenda Somakayo. Yaani ikiwezekana niwe hata wifi yako, yani nioe kabisa.
Wewe unapenda kaka Somakayo?
Ndio nampenda.
Unampendea nini na ukorofi ule?
Ndio yani mimi jinsi nilivyo nampenda mwanaume ambaye anajiamini. Sasa katika huu mtaa nimeona yeye ndio kwa anajiamini. Kwa ndio maana nimempenda yeye na nimeona upo naye jirani, ndio maana nimeona nikuite nikuelekeze.
Unampenda kaka Somakayo?
Ndio nampenda, ndio ukweli nakwambia kabisa nampenda Somakayo ikiwezekana. Yaani hata anioe.
Yo ajabu. Yaani unampenda Somakayo kwa ukorofi ule?
Ndio mimi nampenda tu, mimi cha kwanza mimi nampenda mwanaume anayejiamini. Sasa katika huu mtaa nimeona yeye ndo anajiamini. Kwa hiyo ndo maana nampenda yeye.
Unampenda kweli?
Ndiyo, sasa kwa nini nidanganye?
Sasa kama unampenda kweli, naomba hela.
Hela, hela tu.
Maana nina njaa.
Nikupikie chakula.
Wewe naomba tu hela.
Kwa nini sikupe chakula? Sasa hela jamani utanuni. Bora nikupe chakula ambacho kimepikwa ule.
Hamna mimi.
Shilingi ngapi?
Buku tu.
Buku tu. Aya, hilo dogo tu. Sasa mimi nakupa hii 2000. Ila sikiliza sasa. Sasa mimi nataka wewe ndio uniunganishie kwa yule soma.
Mimi tena.
Ndio.
Yaani kama ndio hivyo chukua tu hela yako.
Hamna shida, hiyo hela baki nayo. Mimi nitajua nini cha kufanya, ila kuanzia leo unanitaga wifi. Mimi mwenyewe nitajua nampataje, kwa mimi na wewe hilo limeisha.
Shem, nashukuru bora tumekutana hapa. Maana leo mke wa Asumani ameniletea shida sana nyumbani kwangu. Amekuja nyumbani kwangu mpaka kunishika mwilini akidai mimi natembea na bwana yake, lakini mimi sina mahusiano naye na wala sina mazoea naye. Kwa hiyo nimekutana na wewe, imekuwa bora sana kwangu. Ninaomba unisaidie Shem, maana sio kwa vurugu lile alilonifanyia.
Aisee, pole sana Mama P, nikupe pole kwa sababu namfahamu mke wa Asmani ni mkorofi yule kibonge. Yaani ni mkorofi sana. Lakini mbona nilisikia wewe unatembea na Asmani? Kwani hayo yalikuwa ni ya uongo hayo?
Hapana,
Hauna mahusiano kweli na
sina mahusiano naye mimi kweli kabisa.
ni ya kweli unaozungumza?
Ndiyo,
Sawa. Kwa hiyo alikuja nyumbani kwako?
alikuja nyumbani kwangu asubuhi, yaani niko tu naanika nguo asubuhi, sina na shoga yake yule anayependa kutembea naye.
Ah, Judy.
Ana nywele ndefu hivi.
Pole, mimi nitazungumza na Asmani. Lakini pia nitazungumza pia na shemeji, ila nitaanza kuzungumza kwanza na Asmani. Kwa hiyo nadhani hili litakuwa sawa, lakini pia nao umekuza sana.
Asa nashukuru.
Vijana wa mtaani wanasema single mother. Hongera, lakini pia mimi bana nina jambo nahitaji tuzungumze baadaye. Alafu babake na huyu manake hana hata mpango kabisa wa kurudi. Yaani ukimya wako manake ni kwamba hana hata mpango. Ila hamna shida. Tutajua namna gani tutazungumza. Sawa?
Sawa.
Nitakutafuta. Si unapatikana kwenye ile namba yako mwisho wa 56?
Ndiyo Shem.
Kuwa na amani, ili mimi nadhani tutaliweka sawa, nitazungumza na ndugu yangu yule ili mradi wasiwe wanakuandama andama sana.
Sawa, maana sijapenda kabisa yani walivyonifanyia.
Au vipi? Yeah, okay. Sawa basi hamna shida.
Jamani, karibuni. Kwa majina naitwa Atuba Halidi Abdalla. Karibuni kwenye chaneli yetu mpya inaitwa Somakayo. Karibuni msubscribe, mfollow na kulike na comment. Tuna movie mpya inaitwa Hakuna Mungu. Karibuni mjionee kwa nini hakuna Mungu, lakini tunaamini Mungu ni yupo. Karibuni sana, tunawapenda na muendelee kuview movie zetu, filamu zetu. Tunahitaji support yenu sana, tunawapenda.
Kaka, wewe huyaoni haya maisha tunayoyaishi sasa hivi? Yaani tunapitia maisha magumu sana. Na wewe hata wewe umebadilika sana. Sijui hata umepatwa na nini. Tunayoishi humu ndani. Hatuli. Yaani kwa mfano tukila mchana. Yaani kula kesho, yaani kula tena mpaka kesho. Yaani kesho yenyewe hatuna uhakika kama tutakula kweli. Sasa wewe huoni kama humu ndani kumebadilika?
Umesikia mdogo wangu, asante. Yaani kiukweli hata mimi pia sipendi kuona hii hali inaendelea. Sitamani kabisa kuendelea kuiona. Lakini kwa sasa mazingira yamekuwa ni magumu sana. Michongo haikamatiki kabisa. Asilimia kubwa watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi Wameniacha, kwa hiyo sipendi kuendelea kuiona hii hali.
Kaka, lakini mtoto anatakiwa aende shule. Yaani akienda shule mara anafukuzwa. Anatakiwa asome mtoto, alafu mtoto wa kike huyo. Anatakiwa asome. Yaani kiukweli humu ndani kumebadilika sana. Na ni kwamba niseme ni mwanamke amekubadilisha. Sio kweli. Manake hata mwanamke mwenyewe hauna, inaonekana kama hauna. Yaani hata tukizungumzia mambo ya Mungu unakuwa mkali. Yaani wakati Mungu ndo amekufanya uwe hivyo. Kakaangu mimi, yaani hivi kwa nini kaka? Kwa nini hutaki kusikia kabisa habari za Mungu? Yaani kwa mfano nikikwambia hapa tumuombe Mungu ili tuwe na maisha mazuri, kwa sababu Mungu ndo anayefanya kila kitu ili kionekane, Mungu atusaidie. Lakini wewe hutaki kabisa kusikia habari za Mungu, wakati Mungu ndo amekupa pumzi, kila kitu, ndo amekuacha uwe hai hivyo, alafu bado hutaki hata kusikia habari.
Yaani asante. Of course mimi siamini kuhusiana na Mungu kama yupo au hayupo. Mimi ninaamini kabisa kwamba Mungu hayupo. Mungu angekuwepo, tusingekuwa tunaishi maisha haya, maisha ya shida, hususani hapa kwenye mtaa wetu huu wa Ngosi. Sawa? Kuna mazingira magumu sana ambayo yako hapa. Kuna watu wengi sana ambao wanateseka, wanapata shida. Kwa hiyo kuniambia kuhusu habari za, na usione nazungumza hivi kistaarabu kaisi labda yani navumilia hili swala. Hapana. Nazungumza hivyo kwa sababu tu ni njaa tu inaniuma hapa. Lakini unanijuaga mimi masuala ya Mungu mimi sitaki kabisa kuyasikia kwa sababu sijawahi kumuona Mungu kama, yani sielewi kabisa.
Umeona sasa kaka, kumbe hadi mwenyewe njaa inakuuma. Sasa kwa nini uleti chakula? Ukienda yaani unaenda uleti chochote, yani unaenda unarudi. Sielewi watu wanafanyaga nini huko mtaani. Yaani hauna kazi yoyote? Au unataka mimi nikajiuze? Mtoto yuko hapa hali chochote, na wewe ukitoka uleti chochote. Sasa sisi tuna njaa, hatuelewi chochote. Sasa tunafanyaje sasa? Au unataka iwe hivyo? Nakuomba sana kakaangu, naomba ubadilike.
Lakini mbona yaliyozungumzwa mbona kama vile yana ukweli ndani yake. Lakini mbona mimi siamini kuhusu Mungu? Kweli Mungu kweli yupo?